Mmeiona? I hope TikTok wasinigongea. Mmeiona?
How are you doing, my good people? I hope you are doing very well. So I just want to clear something here. I know most of you mmekuwa mkisikia this story about KenyanPrince na the guy called SygonThePunisher. So I want just to tell you what has happened. So KenyanPrince alienda pale live kwa TikTok and the guy was showing a gun, akionyesha bunduki. And as we all know that it is illegal to own a gun in Kenya. You must have a license. So SygonThePunisher ni jamaa ambaye who deal na, I can say nowadays ana deal na crime in Nairobi and wale wameonja story yake, amekuwa aki deal na vijana and the way ana deal na vijana na kusend to direct to heaven, kuhakikisha ya kwamba anamaliza crime. So SygonThePunisher ali order KenyanPrince to submit the gun to the nearest police station na ajisalamishe huko kabla hajamshughulikia. So that is why KenyanPrince has been trending all over. Though KenyanPrince ameadmit that he had a gun and ameadmit that makosa ilifanyika, but still the guy is saying that he is also like, unaonaga ile attacking while defending. I don't want to go in about. Just check out this video and see what has actually happened. Remember, I'm your host. Remember, I'm Sultan Rabbit na hizi ni updates za Rabbit. Subscribe, share, like for more and more.
Imefanyika ndugu yangu. Makosa imefanyika. Makosa imefanyika.
Kila mtu iko na bunduki. Tafadhali my friends, mapema asubuhi rudisha bunduki. Hakuna mwananchi atakuwa na bunduki. Wewe kama unataka kuchunga ng'ombe, tafuta fimbo, enda chunga ng'ombe. Bunduki wachana naye.
Kuflaunt ni mbaya. So, sikia niwaambie. I hope government hakuna. Sawa? I hope government hakuna. Lakini naogopa TikTok watanigongea. Naogopa TikTok watanigongea. Mnaona? Mnaiona? I hope TikTok wasinigongea. Mmeiona? Umeona?
Sasa sisi tunajua nani ako na bunduki. Sisi tunajua. Na wewe my friend, sikiza mimi sawa sawa. Na kama kuna rafiki ya huyo mtu ako na bunduki yako hapa, hiyo bunduki uko naye, we will come for it. Tutakuja kuchukua, lete mapema. Na tukikuja kuichukua,